Isikupite posti hii kama unataka kujifunza kitu kipya katika maisha yako. Leo nakuletea dua aliyoisoma Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam alipotupwa katika kisima na kaka zake na wakamsusa. Ni nini alisema? Maneno gani alimwambia Mwenyezi Mungu mpaka Nabiullahi Yusuf akaja akapata ule uokozi? Kisa cha Nabii Yusuf ni kisa maarufu, watu wengi sana tunakifahamu yaliyojiri na yaliyotokea mpaka akapata uokozi. Sasa bado tupo na hiki kitabu chetu kama unavyokiona, kitabu cha wahenga, kitabu kongwe sana. Jina la kitabu ni Qasasul Anbiya, visa vya mitume na manabii, habari zao zote unapata katika hiki kitabu. Kwa hivyo kisa cha Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalamu, nitaenda haraka haraka niwasomee dua ambayo Nabii Yusuf aliisoma. Nini alisoma kumwambia Mwenyezi Mungu alivyotupwa katika kile kisima na kaka zake. Mitandaoni humu kuna waganga wengi siku hizi, wengine kwa bahati mbaya husema wanalolijua hata na lile ambalo hawalijui. Sasa Uislamu ni dini iliyonyoka, inahitaji unachokisema uwe na ushahidi nacho, uwe na dalili nacho ya kile unacho. Kwa hiyo si kwamba tunakurupukaga tu na kusema kul Allahu mara kadhaa, ya Latifu mara kadhaa, Ayatul Kursi mara kadhaa, sijui fanya hivi na hivi. Hatukurupukagi, tunajua nini tunafanya. Hatujui vingi sana, lakini tunachokijua tunakijua vizuri. So come with me tuone ni maneno gani ambayo Nabiullah Yusuf aliyasema alipokuwa katika kisima. Naam, tutaanzia hapa. Story ni ndefu kidogo, lakini tutaifupisha kusevu muda. Inasema, falamma kana fil yawmi rabi, ilipokuwa katika siku ya nne. Siku ya kwanza alitupwa mpaka siku ya nne akiwa katika kisima. Kuna mengi yalijiri kabla yake, ila tumearuka kwa ajili ya muda. Siku ya nne, atahu Jibrilu alayhi salam, akamjia malaika Jibril alayhi salam. Waqala Jibril, akasema, ya ghulamu, kijana, man tarahaka fi hadha aljubbi, ni nani amekutupa katika hiki kisima? Qala ikhwati li abi, Yusuf akasema kaka zangu kwa baba yangu. Qala walima, Jibril akasema na kwa nini? Qala hasaduni ala manzilati min abi, hao kaka zangu wamenifanyia tu husda na kunionea wivu kutokana na mapenzi na nafasi ambayo baba yangu alinipa katika moyo wake. Qala Jibril akasema, atuhibu an takhruja min hadha aljubbi, je, unapenda kutoka katika hiki kisima? Qala naam, Yusuf akasema ndio. Qala Jibril akasema, qul, basi sema. Dua inaanzia hapa, ya swania kulli masnu'in, ya jabira kulli maksurin, ya hadhira kulli mala'in, wa ya shahida kulli najwa, ya qariban ghaira ba'idi, wa ya mu'nisa kulli wahidi, wa ya ghaliban ghaira maghlubi, ya allama alghuyubi, wa ya hayyan la yamutu, wa ya muhyi almauta, la ilaha illa anta subhanaka as'aluka ya man lahu alhamdu, ya badi'a as-samawati wal ardi, ya malika almulki, ya dhal jalali wal ikrami, as'aluka an tusalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, wa an taj'ala li min amri wa min dhiqi farajan wa makhraja, wa tarzuqni min haythu ahtasibu wa min haythu la ahtasibu. Dua yake imeishia hapa. Faqalaha Yusufu, mwandishi anasema Yusuf akasema maneno hayo aliyofundishwa na malaika Jibril alayhi salam akiwa katika kisima. Faja'ala Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akajalia minal jubbi makhraja, yeye Yusuf akaweza kutoka katika kile kisima. Wa min kaidi ikhwanihi, wa min kaidi ikhwatihi faraja, na kutoka na katika zile njama za kaka zake Mwenyezi Mungu akamjalia faraja. Wa atahu mulka Misra min haythu la yahtasibu, na Mwenyezi Mungu akamjalia ufalme na uongozi wa Misri katika njia ambazo ye mwenyewe Yusufu hakutegemea. Naam, lile swali letu la kwa nini dua ipo katika Kiarabu, kwani Nabii Yusuf aliongea Kiarabu, liweke kiporo. Tunajua swali hilo bado lipo, wewe liweke kiporo. Hatujamaliza bado, tuna Nabiullahi Ibrahimu alayhi salamu, bado tuna wengine. Swali hilo wewe wala usiwe na haraka nalo, liweke kiporo. Nitakuja nitaelezea imekuwaje na kwa nini hii imekuwa Kiarabu na wao walikuwa wakiongea lugha gani, mpaka tutaelewana vizuri. Naitwa Sheikh Shariff Said John.
Assalamu alaikum.